Alghibatu, kule kusengenya, ashaddu min ad-daini, ni mbaya zaidi kuliko lile deni. Umekwenda kwa ndugu yako ukakopa pesa na ikawa unamzungusha katika kumlipa deni lake. Kusengenya ni mbaya zaidi kuliko deni. Kwa nini? Adainu yuqda, lile deni yawezekana ukaona haya ukaja ukalilipa. Walghibatu, ama jambo la kusengenya ama deni la kusengenya, la tuqda, halilipiki. Haya, ni wangapi ambao tuna sifa hii ya kusengenya? Na mtu ukimwangalia anafunga mwezi wa Ramadhani, anasimama usiku qiyamu layl, yusalli tarawih, anafanya kila aina ya kheri ndani ya Ramadhani, lakini mtu huyo haachi sifa ya jambo la kusengenya. Ogopa kusengenya. Kwa sababu gani? Lau utaamua kutubia amama Allah, Allah hawezi kukusamehe mpaka ufike kwa uliyemsengenya umwambie, ndugu yangu, nilikusengenya, mimi nilisema wewe ni kadha wa kadha wa kadha. Au kama unahofia yule mtu, lau ukienda kumueleza hayo maneno atakufanya kitu kibaya, basi unatakiwa ubadilishe maongezi yako. Ukikaa na marafiki zako na jamaa zako, umtaje yule mtu kwa uzuri na uwe na sifa ya kumwombea msamaha kwa Allah bila ya yeye mwenyewe kujua. Maneno haya nenda kwenye kitabu Hilyatul Awliya li Abi Nuaim, kitabu nambari 7, ukurasa ni wa 275.